Asante, naitwa Ajuaye Sifania Kiando, mwenyekiti wa mtaa wa Kisunga katika kata ya Mabatini, Mbeya Jiji. Kuna tukio limetokea tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 ya kijana aliyetumbukia mtoni na kupotea kabisa, hajaonekana mpaka siku ya leo ya tarehe 3. Kwa hiyo yule kijana alikuwa anapiga stori na wenzake tu maeneo fulani ya mtoni, ni mto Mita, lakini lile eneo linafahamika kwa jina moja Salalani. Kwa hiyo alikuwa anapiga stori pale, kwa kunywa pombe kidogo, akajirusha ndani ya maji na maji ilikuwa ni mengi. Lakini bahati nzuri wale wenzake, kwa sababu walikuwa jirani, wakamtoa akatoka, wakaendelea kupiga stori. Hamadi wanaendelea kupiga stori, akajirusha tena na akazama na akapotea mazima, na wakashuhudia kabisa alivyozama, akaibuka anataka kujiokoa, sasa maji yalikuwa mengi yakamsogeza mbele, na alivyozama akapotea mazima mpaka siku ya leo. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Kisunga nikishirikiana na wananchi wa mtaa wa Kisunga na wananchi wa mtaa wa Mabatini na mtaa wa Mianzini ambako ni mitaa pacha, mitaa jirani, tulijitahidi sana kumtafuta. Tumemtafuta tarehe 27, tarehe 28, tarehe 29, lakini hatukupata mafanikio. Lakini hatukuishia hapo, tukaendelea tena tarehe 29 tukasonga na pikipiki mpaka maeneo ya Utengule, Muvwa, Mapogolo, Ivwanga na Ilea, lakini hatukumuona. Lakini pia tulikutana na Chifu Malema, alitusaidia sana, akasema kama ameendelea kutoka kule hapa tutamkuta, kwa sababu hapa watu wengi wanakwama maeneo ya Ivwanga huko Mapogolo kuelekea Ilea. Lakini pia tukasonga tukaelekea mbele moja kwa moja, tulisonga mpaka sehemu moja inaitwa Mbuyuni cha Ng'ombe, huko kuna kijiji kinaitwa Ndanga, ni jirani kabisa na Ziwani, na ndio pale mto umetanuka sana, kwa sababu mkutana mito mingi sana. Hatukuweza kumpata mpaka siku ya leo, lakini namshukuru Mungu. Fire tulikuwa nao siku ya tarehe 31, nao tulizunguka nao mtoni mpaka maeneo ya Utengule, maeneo yote ya Salala, sehemu moja inaitwa Salalani, sehemu ambapo makutano ya mto Mbalizi na mto Nzovwe, ni eneo ambapo mto ni mpana sana, ambapo mito yote imekutana pale, mito mikubwa mitatu, lakini mpaka leo hatujampata. Kwa hiyo mpaka leo tumwachia Mungu tu atusaidie tuweze kumpata. Hatuwezi kusema kama amefariki au hajafariki, kwa sababu hatujamuona akiwa anafariki, ila tumemuona akiwa amezama kwenye maji na kupotea mazima. Toka tarehe 27 mpaka leo ni takriban siku 8.
Okay, labda kabla ya kutumbukia kwenye maji, maisha yake ya kawaida alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu safi tu, ni mtu ambaye anafanya kazi zake za usaidia fundi kujenga, kubeba mchanga, mawe, kutokeza saiti, na yeye akiwa akimaliza kazi zake huwa anapendelea sana kupata kidogo pombe mida ya jioni.
Na majira aliyotumbukia muda huo, labda alikuwa amekunywa au alikuwa katika hali gani?
Alikuwa ni katika hali ya kunywa, amekunywa pombe lakini sio amelewa kwamba hajitambui, hapana. Alikunywa pombe na alikuwa anajitambua, na alivyodumbukia kwenye maji, alivyotoka alikuwa anajitambua kabisa, akasema tu mimi hapa naweza nikaogelea. Wakasema uwezi. Basi Hamadi wale wakashangaa, anaingia tu kwenye maji na kupotea mazima.
Okay, labda ndugu sasa wa kijana huyo wao wanasemaje?
Ndugu wana kusema hawana ndugu, yani kila siku wanalia, wanaomba, wanaomba kwa Mungu, wanaomba, wanaomba, wameita mpaka wachungaji, wanaomba kijana wao apatikane akiwa hai au akiwa mfariki, ili akiwa hai basi waendelee kuishi naye, akiwa mfariki basi wamzike, sababu wakipotea kwenye maji wanabaki tu na taharuki, hawaelewi watampata vipi, jina litapotea tu, hawaelewi watafanyaje.
Mto huo au katika eneo hilo kuna historia yoyote pia utukumbushe?
Asante. Ule mto kwa kweli, ile eneo la Salalani, mto Mita ni mto ambao unapatikana Mabatini, una historia mbaya toka zamani. Watu wengi walikuwa hata wakiogelea kiangazi huwa wanafariki. Yaani huwa wanafariki, wachache sana wanaponaga. Huwa wanafariki, wengine wanaendelea na maji tunawakuta, lakini toka matukio yameanza kutokea toka mimi naishi Mabatini, ni kijana mmoja tu ambaye alipotea kwenye maji na hakuonekana mpaka leo. Lakini walio wengi wengi tumewakuta. Hata mwaka juzi ilitokea tukio la mwanafunzi aliingia kuoga, ni wa kike, lakini alipatikana na tulimzika.
Okay, mwishoni kabisa, nini ungependa kuiambia jamii inayokusikiliza sasa hivi hususan kipindi hiki cha mvua?
Asante. Nilikuwa naomba jamii kwanza wasisogee maeneo ya mtoni, mito yoyote, haijalishi ni mfereji au ni mto, kwa sababu hii mito yetu na mifereji yote maji yake yote yanatupwa Ziwa Rukwa, na huko mbele yamekutana na mito mingi, mito mikubwa, mto Nzovwe, ukiangalia kuna mto Mbalizi, kuna mto Muvwa na kuna mto Songwe ambao imebeba mito yote, lakini kule mbele kabisa kuna mto mwingine ambao mto una mamba wakali sana unaitwa mto Zila. Yote imekutana sehemu moja. Kwa hiyo niko naomba wasisogee kabisa maeneo ya mito na maeneo ambayo ni hatarishi. Niko naomba hata serikali watusaidie waweke vibao Au uongozi wa mitaa wa vijiji waweke vibao ili watu wajue sasa hili eneo ni hatari, wasisogee kabisa.